Wako hapa, CRDB wako hapa, NBC wako hapa, Azania wako hapa, TCB wako hapa, mabenki yote yako hapa. Kuna benki nimeisahau hapo? Nishamaliza zote. Benki ya Kilimo iko hapa. Yamesikia utalii hajaja kwa kilimo. Kama mnataka fedha, nenda kwa wale pale. Wale wamevaa suti wako pale, wana fedha nyingi, wanatoa mikopo unaotaka wewe. Una biashara ya milioni milioni, hela ziko pale. Milioni tano tano, hela ziko pale. Milioni kumi kumi mpaka ishirini ishirini, wale pale msiwaache. Mimi nikifunga hapa sijawaambia, nikifunga hapa msifunge, wananchi wanakuja kuchukua hela. Lakini mkikopa, sharti muhimu ni kurejesha. Mkikopa mkumbuke kulipa. Wengine mkikopa mnahama Mafia, mnahamia Kilwa. Lazima tuwe waaminifu ili benki zetu ziwe na mitaji endelevu kwa malengo yetu. Tano, wekeni mkakati wa kutangaza fursa za uwekezaji ambazo nimeisema na hili naamini mtalifanyia kazi. Sita, mkoa uandae kongamano la vijana kama lile ambalo mkuu wa mkoa wa Dodoma aliliweka kwa ajili ya kuhabarisha fursa zilizopo kwenye nchi hii. Na mtakapoalika vijana, alika pia na taasisi za fedha, na wao wana maelezo mazuri sana ya namna ya kutumia fedha za mtaji ambazo zinapatikana kwa mikopo, ili vijana wetu wajengewe uwezo wa kuendesha biashara zao kwa mitaji ya mkopo. Saba, mkoa uandae mkakati wa kuhamasisha wakulima kuongeza uzalishaji wa zao la ufuta ambalo pia naambiwa Mafia hapa linapatikana pia, na hiyo mwani na mazao mengine kama korosho na yale yote ambayo yanastawi kwa mujibu wa afya ya ardhi yetu. Nane, halmashauri zote zipunguze ukiritimba usiokuwa wa lazima na kuwapa ushirikiano wa kutosha watu wote au wananchi wetu wote wanaotaka kufanya biashara kwa kuwatafutia maeneo mazuri ya kufanya biashara, kuwakaribisha na wawekezaji, lakini kuwapa miongozo mizuri ya kufanya biashara. Tisa, hapa nimezungumzia swala la meli na kwamba mkandarasi tayari anakusanya vifaa TEMESA. Nenda mkasimamie kwa ukaribu kazi hii. Hakikisha meli inaanza kutengenezwa haraka sana ili kivuko hiki kikamilike matengenezo yake, kianze safari kati ya Nyamisati na hapa Mafia. Tunataka wananchi pamoja na wageni wote wanaokuja Mafia waamue kutumia usafiri wanaotaka, au meli au ndege. Hiyo itaifanya wilaya ya Mafia kwenda kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia, fuatilia kwa karibu hatua zote za ujenzi wa kivuko, lakini pia TEMESA mkoa, shirikiana pia na mbunge na mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba kazi ya utengenezaji wa kivuko inafanyika kwa haraka sana. Hao wananchi wanasubiri kuona meli iliyotolewa fedha na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msukumo wa mbunge wetu ambaye pia amefanya kazi hiyo. Ndugu wananchi, haya mafanikio yote ya maonyesho haya ambayo baadaye nitayafunga, lazima niwashukuru wale wote waliotoa ushirikiano mzuri na kufanikisha shughuli hii. Napenda sana kuwashukuru na kutambua wadau wote walioshiriki katika kuunga mkono wilaya yetu ya Mafia, na niwasihi endeleeni kufanya hivyo hivyo tena. Haya maonyesho haya sina uhakika kama ndio mwisho kabisa leo au ni kila mwaka. Itapendeza sana kila wiki ya mwezi wa 9 ya kila mwaka kuwa na tukio kama hili, ili wengine waingize kwenye ratiba, hata watalii huko waingize kwenye ratiba, wapange mwezi wa 9, mwezi huo tunakwenda Mafia, kunakuwa na wiki ya maonyesho. Anapokuja hapa akute hicho kitu. Kwa hiyo siku hii itangazwe, hii wiki hii itangazwe rasmi kwa mwezi wa 9 kila mwaka ni Mafia, ili na sisi pia mwakani popote tutakapokuwa tuje Mafia, tulale hapa hapa, ili na sisi tuendeshe mitumbwi, tukimbize punda na vitu kama hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia najua mabenki yako hapa na niliyataja hapa. Nilipokuwa nataja mabenki wengine sikuwataja, nataka nirudie tena mmoja baada ya mwingine. NMB mpo, nawashukuru sana. CRDB mpo, nawashukuru sana. NBC mpo, nawashukuru sana. Tutawaita tu mwakani mje. TTCL mpo, nawashukuru sana TTCL. TCB benki yetu ya biashara taifa, tunawashukuru sana kwa mchango wenu.
Mamlaka ya bandari tunawashukuru sana mchango wenu. BSFA tunawashukuru sana kwa mchango wenu. WWF tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Bado mnawaacha tu, bado mnawaacha tu. Sheria si zipo. Uwekezaji wa viwanja ni miezi 36, hujaendeleza, tunachukua tunampa mtu mwingine. Wewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wengine, nenda muainishe maeneo ya fursa za utalii mlionayo yaliyoshikiliwa na watu kwa miaka mingi, hayana kazi yoyote, ili mradi sasa tunatangaza utalii, tunatangaza uwekezaji, tunaita wawekezaji. Mwingine ana eneo amelishikilia miaka chungu nzima, nyang'anya kwa utaratibu wa sheria. Sheria tunazo, tukabidhi wengine wawekeze. Haya ndio maelekezo yangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ukiona kama kuna kisiwa huku mtu akashikilia hafanyi chochote, nyang'anya, tangaza. Sheria tunazo, watu wa ardhi wapo na sheria zipo wazi. Hatuwezi kung'ang'ania mtu anashika eneo miaka nenda rudi hajengi. Na sisi tunaitisha maonyesho ya utalii hapa, tunaambia tuna maeneo, kumbe maeneo yenyewe yameshikiliwa na mtu hataki kujenga. Haiwezekani. Mheshimiwa mbunge, umenipa ombi hapa niende kwa Mheshimiwa Rais nimwambie kuwa wana Mafia wanakusubiri. Kwa kweli mimi nimewaona wana hamu kweli ya kumwona Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie, nikishamaliza kufunga tu hapa nikiwa kwenye gari nakimbia kwenda Songea, nampigia simu kwamba nishatoka Mafia na wananchi nimeshawapa salamu zako, lakini wao wanasema wanakusubiri Mafia. Mama Samia oye! Mwisho kabisa nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bwana Kunenge Alhaji, mkuu wa mkoa wetu, kwa kazi nzuri unaifanya wewe, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wenye viti wa halmashauri, lakini pia chama chetu cha Mapinduzi kwa usimamizi mzuri wa ilani yake, na hii tukio hili liko kwenye ilani. Mheshimiwa Mlao, katika hili hatutakuangusha sisi serikali yako, tutahakikisha kwamba mambo mengi tuliyoahidi tunawafikishia wananchi. Nataka niwahakikishie tu tena, serikali ya awamu ya sita iko imara, iko makini. Rais wetu yuko imara, yuko makini katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na maendeleo yao, na kuhakikisha kwamba mipango yenu, mikakati mnayoiweka inatekelezeka katika kila halmashauri. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa maonyesho ya wiki ya utalii na uchumi wa bluu mwaka 2023 hapa wilayani Mafia nimeyafunga rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza. Yangu kwamba mmepata muda mzuri wa kupita kuona bidhaa mbalimbali, maonyesho mbalimbali, ili kuona fursa mnazoweza kuzitumia kupitia mabanda hayo na kazi zao katika kujiongezea uchumi. Lakini nimefurahi sana kuona pia ziko taasisi za fedha nazo zimekuja kuwahabarisha wanamafia kwamba endapo utahitaji mtaji wa kufanyia biashara ya utalii, kufanyia biashara ya uvuvi, kufanya biashara ya aina yote ile ambayo unataka kuamua, unaweza kupata pesa kutoka kwenye hayo mabenki yaliyokuja hapa. Maonyesho haya hakika naamini kabisa yamewafikisha mahali pazuri. Nataka niseme jambo moja, kauli mbiu yenu pia imekuwa mzuri sana, inasema kisiwa cha Mafia kitovu cha uchumi wa bluu. Jipigeni makofi kwa kauli mbiu hiyo. Kituo cha Mafia ni kitovu cha uchumi wa bluu. Hii ni kauli thabiti. Nataka nitumie nafasi hii kuwasaidia nyie kupiga debe Mafia kuwa ni kitovu cha uchumi wa bluu. Hii kauli ni halisi hapa Mafia, kwa sababu kisiwa hiki kimebarikiwa, kina fursa nyingi sana zinazotokana na mali za bluu za baharini, na umekuwa ufunguo kwenye ujenzi wa uchumi hasa wa bluu, kwa sababu nyie mnaitumia vizuri bahari hii, mnatumia vizuri fukwe zenu kwa kukaribisha utalii, lakini na uwekezaji vile vile. Kwa upande mwingine, kauli mbiu hii ni wito kwa wanamafia kuchangamkia fursa zinazotokana na uchumi wa bluu, lakini pia ni wito kwa wawekezaji wetu wa ndani na nje ya nchi Waweze kuleta mitaji yao hapa kuja kuwekeza kwenye kisiwa chetu hiki cha Mafia. Na huu ndio wito ambao pia Rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amekuwa akihamasisha kujijengea uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa kikundi, lakini pia wilaya na mkoa na hatimaye taifa zima. Na ili tuweze kuwa na uchumi mzuri, ni lazima kila mmoja ashiriki. Ni lazima kila mmoja ashiriki. Na kutokana na maonesho haya, naamini umma huu kila mmoja ameshaona mahali ambapo ataingilia kwa ajili ya kufanya kazi za utalii au uvuvi na fursa nyingine kwa ajili ya kujipatia pato. Niwapongeze sana wananchi wote. Nataka niwasihi pia kwamba kauli mbiu hii iwe endelevu hapa Mafia. Endeleeni kuiishi vizuri kwa ajili ya maendeleo ya kisiwa chetu, lakini pia mkoa wetu na taifa zima. Tunawategemea sana wana Mafia. Ndugu wananchi, na lengo la wiki hii ya utalii na uchumi wa bluu hapa Mafia ni kuhamasisha tu utalii kwenye fukwe zetu na visiwa vilivyopo, mali kale zilizopo, bayoanuai za baharini kama vile matumbawe hai, samaki mkubwa papa potwe, yule mwenye rangi rangi ndio huyo potwe. Yule wa rangi rangi yule. Yule samaki anapatikana Mafia tu peke yake. Na ndio kwa sababu tuna watalii wengi, lazima tumtangaze. Mmefanya vizuri sana. Nilipopita pale mjini nimekuta picha mmeliweka mlioliumba kuonyesha kwamba ukimwona samaki yule jua ni Mafia. Ukisema Mafia ni Potowe. Potowe, Potwe. Huyo huyo. Huyo huyo. Kwa hiyo maonyesho haya ambayo yanaleta pia kuonyesha samaki wa kasa, chongoe na pomboo, hizo zote ni fursa zinazopatikana hapa Mafia. Maonyesho haya ni miongoni mwa fursa muhimu kwa wananchi wa wilaya hii ya Mafia, lakini mkoa wetu wa Pwani na nchi kwa ujumla wake. Na wandugu wananchi, nataka niwaambie kwa mujibu wa takwimu zetu zilizoko kwamba Mafia inaongoza kuwa na samaki wengi na viumbe mbalimbali vya baharini ambavyo ni adimu kwenye bahari yetu. Hapa Mafia wanapatikana na wako wengi. Hali hii pia inachagizwa na uwepo wa hifadhi ya bahari ya kisiwa cha Mafia ambacho inaimarisha mazalia ya samaki na uzalishaji wa samaki wengi ambao wanategemewa katika uvuvi wa bahari kuu. Na kwa mantiki hiyo basi, kisiwa hiki cha Mafia lazima niwaambie kwamba mnachangia pato kubwa kwenye uchumi wetu wa bluu hapa nchini, na kupitia shughuli za uvuvi vile vile mnaongezea pato la taifa. Tunataka niwasihi msiache kazi ya uvuvi kwa sababu inatuletea uchumi hapa kwetu. Kwa upande wa utalii, takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa kuna ongezeko kubwa sana la watalii wanaotembelea Mafia kwa sasa, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2020 mpaka leo 2023 tumepata watalii 14,153 hapa Mafia. Hili ni ongezeko kubwa, tujipigie makofi wana Mafia, kwa sababu watalii hawa nao wanakuja kutuletea hela. Hawa watalii wanakuja kuona hifadhi ya bahari ya Mafia na wametuingizia pato za zaidi ya bilioni 2.7. Ongezeko hili la watalii nalo ni matunda mazuri sana ya kampeni ile, kama mnaikumbuka, ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour. Inatuongezea watalii sana nchini na wengi tunawaelekeza waende maeneo mbalimbali. Nitoe wito kwa wanamafia, tangazeni fursa zenu, onyesheni mlio nayo kupitia mifumo ya matangazo. Na njia nyingine nzuri rahisi kutangaza na kuonyesha ni hii ya leo. Leteni samaki wenu hapa, onyesha hoteli mlizonazo, aina ya vyakula vinavyopatikana hapa, fursa za usafiri kuingia na kutoka, ili watalii wengi zaidi waweze kuja. Naposema haya, na waona wana Mafia mnaenda vizuri na jitihada za Mheshimiwa Rais, na kwa kweli nyie mmekuwa mstari wa mbele pia kutangaza fursa zenu. Nataka niwaahidi kwamba serikali itawaunga mkono Katika kutangaza, na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili yuko hapa, aichukue hiyo aingize kwenye mifumo ya utangazaji kupitia bodi yetu ya utalii, ili Mafia na yenyewe ianze kupokea watalii wengi kama Zanzibar, Pemba na hapa Mafia. Nataka tuone hayo yakijitokeza. Ndugu wananchi, kwa upande mwingine maonyesho haya ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa shughuli za serikali ambazo tulianza nazo kutoka mwaka 1995 kwa kutungwa sheria ya Bunge namba 29 ya mwaka 1994 ya hifadhi ya bahari ya Mafia. Lengo lilikuwa ni kulinda, kuhifadhi na kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za bahari ya ukanda wa Pwani, lakini vile vile kuhamasisha maendeleo ya jamii, kuongeza uchumi wao na kuwashirikisha wadau wote wale wanataka kuja kuwekeza Mafia waweze kuja Mafia kwa ajili ya kuendelea kupafanya Mafia kuwa kivutio. Ndugu wananchi, maonyesho haya kwetu ni muhimu sana. Tumeendelea kutangaza fursa, lakini pia tunapozungumza uchumi wa bluu, tunataka tuimarishe shughuli zetu zilizoko kwenye maeneo haya, ikiwemo na maji yenyewe ya bahari, lakini maziwa yanayo mito inayoingiza maji kwenye bahari. Wilaya ya Mafia pia inayo fursa za kuendeleza uchumi kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Sasa hivi kuna utaratibu mzuri wa ufugaji wa samaki kwa kupeleka gurudumu lako lenye nyavu, unaweka samaki ndani, wako pale katikati ya bahari, wanaendelea kukua. Unapotaka kwenda kuvua, unaenda hapo hapo unawachukua tu. Unataka 10 unachukua, unataka 20 unachukua, unataka 100 unachukua. Kwa hiyo wana Mafia niwahamasishe katika kufuga samaki kutumia bahari yetu. Lakini pia tunaposema haya, tunataka tuimarishe usafirishaji kupitia meli na bandari. Hapa Mafia nimeelezwa kuwa mmefanya vizuri kwenye ufugaji wa jongoo bahari, kilimo cha mwani, unenepeshaji wa kaa na ufugaji wa samaki kwenye mabwawa ambayo pia yamechimbwa kando kando ya eneo hili. Swala hili kwenu muhimu sana wananchi wa ukanda huu wa bahari, na lazima tulitilie mkazo kwa sababu ndio njia ya kupata samaki. Ndugu wananchi, huko mkakati wa mkoa huu na uliwahi kutangazwa hadharani siku mkoa wa Pwani ulipokuwa unatangaza fursa kwa pamoja na wilaya nyingine. Serikali inatambua uwepo wa rasilimali nyingi muhimu kwenye mkoa wetu wa Pwani. Na tunaposema mkoa wa Pwani maana yake ni kisiwa cha Mafia. Fursa hizo muhimu ziliendelea kutangazwa na mipango thabiti ilishawekwa ya kuhakikisha kwamba mazingira haya mazuri ya tulionayo mkoa wa Pwani na wilaya zake yanavutia walio wengi kuja kuwekeza. Na sina shaka mnafahamu mambo yaliyofanyika katika kipindi cha miaka miwili ya kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa katika kuhamasisha uwekezaji kwenye wilaya zetu na mikoa ili kupata kuboresha, kufungua fursa za wananchi katika kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Serikali yenu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wa Mafia wanapata usafiri wa uhakika. Moja ya hatua hizo ni ununuzi wa kivuko kipya ambacho kitahudumia kituo cha Nyamisati hadi hapo Mafia. Tayari mkandarasi ameshapatikana, mkataba umesainiwa na ameanza ukusanyaji wa vifaa ili kuanza kazi hiyo ya ujenzi. Na Mheshimiwa mbunge alipokuwa analizungumza hili bungeni na akaeleza tatizo lililoko hapa, jambo hili lilisikika. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia. Mheshimiwa Rais amewatengea fedha za utengenezaji wa hicho kivuko, kazi imeanza. Mheshimiwa mbunge, sasa utakuwa unatembelea tu pale kwa Songoro kuona boti ya kuja huku inakamilika kwa ujenzi wake. Kivuko hicho chenye uwezo wa kubeba tani 120 na abiria 300 kitagharimu takriban bilioni 9.5. Hii ni hatua kubwa sana kuchagiza maendeleo kwenye kisiwa chetu hapa Mafia. Lakini pia serikali inafanya maboresho ya bandari ndogo ya Tumbuju na Kirongwe kwa kujenga majengo ya kuhifadhia mizigo, Mradi huu unatekelezwa sambamba na kuimarisha baadhi ya miundombinu ili kuwezesha watumiaji mnaosafiri, mnaobeba mizigo, mnaoingiza mizigo kupata huduma nzuri sana kwenye maeneo ya bandari hizi. Lakini vile vile serikali imepunguza tozo kwa asilimia 50 kwa